Hello guys, welcome back to B's Magic Kitchen. Karibuni sana. Na leo tutakuwa na upishi wa kupika pilipili na mahitaji yetu ni kama hayo. Tuna karoti hapa, tangawizi, vitunguu saumu, kitunguu maji, nyanya moja, pilipili hoho, pilipili zenyewe, tuna limao, chumvi, curry powder. Alafu pia nitatumia kijiko kimoja, nusu kijiko kimoja cha chakula cha asali. Kwa hiyo hizi zote nitazisaga, alafu nitakuja kuonyesha nikiwa nimeshasaga tayari. Haya, pilipili ndo hizi nimeshasaga tayari, na hapa nina mafuta. Kwa hiyo nitabandika sufuria langu jikoni, alafu niweke mafuta, niweke pilipili na chumvi na curry powder. Ngoja nibandike sufuria jikoni alafu tuendelee. Na sasa nitaweka mafuta, alafu nitaweka pilipili. Nitaweka chumvi hicho kijiko kimoja cha chakula na kijiko kimoja cha chakula cha curry powder. Alafu nitachanganya. Vingine vyote nimesaga kwenye blender. Kwa hiyo hapa nitavichanganya hivi vizuri, alafu nitaacha ichemke iive mpaka mafuta yatakapojitenga yakaelea juu. Hapo ndo pilipili yetu itakuwa imeshaiva. Na chumvi unaweza kuongeza, ukiona haitoshi unaongeza chumvi, limao, vyote unaweza ukaongeza. Kwa hiyo hapa nitaacha ichemke, alafu nitakuja kuangalia ikiwa inachemka na nyinyi nitawaonyesha inavyoendelea. Nitafunika sasa. Zimepita dakika 20 tangu nilivyofunika kwa moto mdogo mdogo. Unaona mafuta haya, mafuta yameanza kujichuja, na yenyewe yale maji maji yaliyokuwepo yamesha kuisha kabisa. Hii pilipili tayari imesha kuiva, iko tayari kwa matumizi sasa. Na hivyo ndio ninavyotengeneza pilipili yangu, na nyinyi mnakaribishwa kujaribu. Asanteni kwa kuangalia. Inabidi tu nimalize hii video haraka haraka, manake inanipalia sana pilipili kali. Asanteni kwa kuangalia, naomba msahau kusubscribe, comment, like, share, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninapo upload video mpya. Karibuni kwenye channel yangu. Share na ndugu jamaa na marafiki, waeleze kitu gani kinachoendelea kwenye channel hii. Asanteni mpaka wakati mwingine, kwaherini.